Davis, inakuwaje? Wewe kijana tulia. Sasa naona umeingia bwana.
Bana.
Unajihisi vipi bwana kutinga finalini?
Najihisi vyema. Ni opportunity tena ya muhimu ambayo Mungu ametenda ya kuonyesha uwezo wetu.
Okay.
Ndio.
Bwana, dhidi ya Leopards, timu yako ya zamani bwana, umewadhibu vibaya jana mzee.
Unajua kazi haitaki kujua kama ulikuwa huko ama huko huko, ni kazi manake at the end of the day ni unga tunatafuta.
Muhimu sana.
Muhimu sana.
All the best bwana. Maisha vipi hapa Mabandari?
Asante. Maisha si mbaya. Kocha mpya ni kocha kwanza mstaarabu ambaye anaheshima na anapenda kila mmoja hapa, anafurahia kila mmoja because kabla aje aliona mechi yetu ambayo ilipita ambayo tulishinda, na alikuja akasema anaamini kila mmoja mpaka ule achezi.
Okay.
So tunatarajia pia atakuwa mkufunzi ambaye atatupatia believe na tutacheza kulingana vile pia anataka because ni mtu ambaye anafahamu kitu anafanya.
Safi bwana.
So tunaamini pia atatusaidia na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Ndio.
All the best. Coaches wako pale wasalimu. Mark, inakuwaje bwana? Morning. Otherwise hali vipi?
Niko fiti labda.
Tarajie nini hapa leo hii?
Ai, siko game lakini tunashinda, Bandari inashinda.
Maisha yako hapa Bandari unajihisi vipi? Maana umetembea kwingi mzee.
Iko poa Simba. Iko poa Simba.
Aha.
No.
Sawa sawa.
Ai.
All the best bana kwa timu yenu.
Asante.
Sawa sawa.
We have even the MCA Shabana is there.
This Shabana.
Yeah. We are there. My senior friend.
Yes.
How are you, sir?
Karibu, karibu hapo.
One way, one two.
Yes.
Yeah.
So
Yes.
Go picha ni.
No, just carry on. Just carry on. This is live bana.
Yeah. Yeah.
just
These are the club we are following and we wamo kalogi.
Yes. Yes. Yeah.
We will
That's great bana.
Yeah.
So Shabana ne yemo.
Ne, mo.
Eh.
Kako it's okay.
Torebobe, yani wale wabaya.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
But we are okay.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. But last time you were here, again you are?
Now we are last time, oh, we will be there.
Yeah.
Even tukisikia kingine tena we will come. Hata kama ni UDA Cup whatever tutakuja tu.
Yes. It's all about football.
It's about football.
Last time kwa ligi mlishinda Shabana. Ah, nini I mean Bandari.
Tulishinda Bandari, hata leo tunashinda Gor.
Jana leo tena SportPesa, SportPesa.
Yeah, no problem. We are beating Gor. There's SportPesa.
yeah.
Eh.
No problem.
Sawa sawa. Yes, Julawi, naona kuna kitu hapa cha nitoe.
Yes. Nice.
So what can you say about the tournament and the readiness of this?
No, I just want to say, whoever thought of this, I must appreciate, I must congratulate that the brain behind it, because this is a good thing. One, apart from it brings the football together, and because football is a matter of being together, and then once you have assembled, then we'll definitely identify some of the talents. So it is good for the football in this country.
Wow.
But more so, I don't know, behind it is ODM, I know, because they also want to bring the communities together for their benefit of the political mileage. But to me, football-wise, I think this is a good idea, and I really encourage it.
Wow, that's great.
Yeah.
I can see also SportPesa is on board.
Yeah, this is
Yeah, so people should get the original jersey, not fake one.
the original one here, you can see. And if you want one, they are here. They're selling the original ones.
Wow.
You'll get them.
At 2,000 Kenyan shillings only.
Yeah, 2,000 Kenyan shillings only.
That's great. All the best.
Yeah.
Jolawi Abondo.
I respect you, and let's hope for the best.
Yes, thanks a lot. Asante sana.
Yeah.
Yeah. Makanaki, Jafet Makanaki Kaindi bwana. Eh? Tuseme yeye mbali na yeye ni gavana, eh? Wao na gavana ni uso kwa macho bwana mtu yangu. Uwanja wa Mbaraki naona umefanyiwa ukarabati wa mzee.
Kiwanja cha Mbaraki kimefanyiwa ukarabati were mwanzo. Karibu sana Pwani. Wanasema kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu hapa. Lakini kiwanja hiki kilikuwa katika hali mbaya sana, ila wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ujio wa yale mashindano ya East Africa, wabunge wa Afrika Mashariki, ilitoa nafasi kiwanja hiki kikaweza kufanyiwa panel beating. Ndio ujio wa maeneo haya unayoona, maeneo ya VIP, unaona kidogo bana viti kina sura, yani hakijafika ile hadhi ya kimataifa, lakini si kama vile kilivyokuwa. Sasa ni inaingilia kabisa kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Ile hali kilikuwa katika hali mbaya sana. Ujio wa yale mashindano.
Ulichangia kiwanja hiki kufanyiwa panel beating na hivi sasa kidogo unakiona kina hadhi ya kupendeza.
Na ndio nyumbani kwa Bandari FC. Bandari FC ndio makao yao haswa.
Naam, hiki ndicho kiwanja cha nyumbani cha Bandari, na hii leo basi kitashuhudia mchuano wa kwanza yule kocha mgeni wa Bandari Mohamed Burji, raia wa Morocco, akiwa leo ndio anakanyaga rasmi hiki kiwanja, japokuwa kuko na tetesi nyingi, Mambo ni mengi bwana, lakini tuko hapa kushuhudia.
Mambo ni mengi bwana.
Tuko hapa kushuhudia.
Naambiwa amechezea vilabu kadhaa kule Morocco. Lakini tukiangalia CV bana, mambo yaendana na sifa anazopewa mzee.
CV ni nyepesi kwa sababu wanasema kama kwao hakuweza hakuwa kocha, atakuwaje kocha katika taifa la kigeni? Na Bandari hivi sasa haihitaji kocha wa majaribio, inahitaji kocha ambaye anajua anafanya kitu gani. Kwa hivyo ni swala ambalo kidogo tunalifuatilia kwa karibu, lakini na kuweza kusema tumpatie nafasi, lakini kwa kweli baadhi ya wakazi wa Pwani hawako na matumaini makubwa ya kwamba labda pengine nuru itangaza gizani.
Lakini management ilifanya taratibu za kupata kocha ambao wanaamini wataleta mabadiliko katika klabu husika ili walau kutoa ushindani mkali dhidi ya Gor, Leopards, Shabana na kadhalika. Manake Bandari is a big team, unaona eh?
Bandari is a big team were, lakini tuchukue mfano wa majirani zetu hapa Tanzania. Angalia klabu ya Azam ilienda Kongo ikazama kwenye kina cha maji ikainuka na kocha anaitwa Ibenge. Ibenge ni mtu ambaye amekuwa tested and tried, tried and tested. Yaani ni kocha ambaye anajua uchungu wa kufungwa, anajua uchungu wa kushinda kama kocha na kama mchezaji. Mohamed Burji ni kweli amekuwa na vilabu vya Raja Casablanca, kutaja japo vilabu vichache kama mshambulizi, lakini kama kocha kidogo kuna kizungumkuti, ila wanasema kwamba usitukane wakunga na ile hali uzazi ungalipo.
Ya nampa ile benefit of doubt.
Nadhani kwamba nafasi iko, Benefit of doubt.
Lakini sasa katika hili manake Bandari imekuwa na makocha mara kwa mara, timua timua. Juzi Odhiambo ndio ameenda, sitashangaa tena akirudishwa hapa. Sasa wewe na baraza kujiuzulu mzee.
Recycle ambayo inaendelea katika klabu ya Bandari haijaweza kuonekana kwa sababu kama ulivyosema, sitoshangaa tena kuona ya kwamba Baraza ama Bernard Mwalala amerudishwa tena ama coach Twahiri Mwidini kuweza kurudishwa sana. Labda pia mzee Mohamed Heri ambaye kwa hivi sasa anaendelea kupiga pension yake hapa maeneo ya Kisauni ukamkuta tena.
Wow. Lakini zaidi ya yote uwanja ni sawa, lakini ule uwanja wa manispaa itakuwaje sasa? Uwanja wa manispaa.
Uwanja wa manispaa kwa hivi sasa uko chini ya marekebisho, baada ya kuweza kufungwa kwa muda mrefu. Kiwanja hiki kwa hivi sasa, kulingana na kauli yake gavana, kimeanza tena kukarabatiwa. Tuna imani ya kwamba kiwanja hicho kitaweza kukamilika mapema yale marekebisho na kiweze kukiu ile hadhi ya mashabiki wa Pwani ambao wamekosa kiwanja kwa muda mrefu zaidi ya miaka 14 were, Pwani imekuwa bila kiwanja. Ni hali ya kusikitisha sana.
Hali ya kusikitisha mzee. 14 years mpaka leo.
Makanaki vipi? Mambo uko fresh boss?
Vipi vipi mwamba?
Uko poa?
Safi sana bana. Tupo mwenyewe yako.
Endelea endelea. Au interview poleni.
Yeah. Hamna neno bana. Hali vipi mtu yangu? Safi eh?
Tuko pamoja.
Yeah, mpambanaji huyo. Lakini zaidi ya yote wacha tuweke hai matumaini. Uwanja utengezwe na uwe ni kwa faida ya watu wote.
Naam, bila shaka tuna matumaini kwa sababu kile kiwanja were, ukiangalia mara ya mwisho kiwanja hiki kimeweza kukanyagwa na watu wakongwe wakongwe, kina Kalusha Bwalya, kina Ronald Vubya wa Uganda, kina Nwankwo Kanu, kina Daniel Omakachi wamekuja hapa kucheza na Harambee Stars katika kiwanja hiki.
Yes.
Leo hii kiwanja kilivyo ni hali ya kusikitisha sana. I'm very sure Nwankwo Kanu baada ya kuweza kucheza katika kiwanja hiki akija leo atajiuliza, huu ni ule msitu wa Sokoke Forest ambao nausikia maeneo ya Kilifi County ama ni kiwanja kiko katika hali mbaya, kimeweza kukosesha eneo hili mechi nyingi za kimataifa, CHAN, kutaja japo mechi chache, na vile vile iwapo kiwanja kile kitakamilika, hata Bandari mapato yao yataweza kukamilika kwa sababu kile kiwanja ni kikubwa zaidi ya kiwanja hiki cha Mbaraki.
Asante sana, kila laheri bwana.
Shukrani sana.
Jafet Makanaki.
Shukrani.
Ah.
Vipi askari wakati mmelipa mfanyakazi? Anakwenda kuanza mwenyewe pale Gladys Wanga anakwenda kuanzisha pale mechi hii rasmi. Matangazo na Gladys Wanga anaupiga pale juu kuashiria kwamba mechi hii sasa
Iliingiana.
Afande amekasirika naye sana. Ndio umeanza.
Ya dakika takriban 15, alafu tunarudi tena kwa kipindi cha Magharibi ya Roho, kipindi cha Lala kwa Mkono Buriani. Mimi naitwa Abdul Sindimba, unaweza kuniita Balozi wa Kiswahili. Tunakuhadithi kitu ambacho unakiona. DJ Spider on the mix.
Vipi wasee bwana? Noma sana mtu yangu.
Angalau ungekaa. Simba! Simba kuja. Hii haiwezi. Hawezi.
Gor Mahia FC. Naona hichi chuma hichi. Chuma hichi.